Very beautiful. Na unajua ni kwamba unajua unapoona walimu hivi na wakawa warembo ni kuanzia wakiwa wadogo, serious. Unajua in a very serious way, kama hata umezaa una katoto ama una mtoto wako akiwa mdogo kabisa yuko hivi, you can tell this is beautiful, kadogo hivi. Hivi ushakaona ushaiona vile vitoto vidogo vizuri? Kitoto yani kinatembea ajaja ajaja, unakiangalia hivi. Hivi unakiangalia kitoto mpaka mwenyewe yani wewe mwenyewe unajisikia kujifungua. Kitoto kizuri. Yaani vile vitoto ambavyo vinasoma nursery school. Unajua ukitaka kujua mtoto anasoma nursery school na mtoto anayesoma vidudu, unaangalia hata wanavyolia. Yaani mtoto anayesoma nursery school analia kwa Kiingereza. Yaani she can even tell yani at what time she will cry. Yaani yuko na mama yake anasema, "Mommy, buy me chocolate, buy me chocolate." Ataambia, "No, please, I will give it." "No, mommy, I buy me chocolate. I will cry. I will, la sivyo." Sema la sivyo hivi Kiingereza unasemaje? La sivyo, yani la sivyo. Unasemaje? Otherwise. Buy me chocolate, otherwise I will cry after 5 minutes. Unaona nyinyi mmesoma vidudu ndio maana. Mtoto ambaye kasoma vitu vya anapewa vitu vya maana. Yaani anapewa ameweka sausage, now you're going to school with sausage nini? Mtoto wa namna hiyo. Sasa nyinyi wenzangu na mimi ambao ulikuwa unaenda shule na mabumunda hawezi elewa. Anasema hata, "Mommy, I will cry after 5 minutes." Anaangalia hata muda, "Mommy, now is 2 minutes before I cry." Anakaa, "No, no, please come down. No, mommy, now it's 1 minute before I cry. Mommy, now it is a time and I am crying." Analia kizungu huku kama ana adabu hivi. Sasa sisi watoto wetu serious. Kwanza wamekaa vibaya. Mtoto ambaye kasoma vidudu, mtoto anatembea hivi jamani. Sasa anatembea hivi jamani, amekuwa gigimane huyo. Akianza kulia sasa ile pozi anakaa. Afu wale watoto yani si umemkatalia kumnunulia chocolate, anaanza kuunganisha matatizo yote yaliyotokea yote, analilia muda huo huo. Kwa hiyo anaweza akalia akakata, ukajua akasahau, kashanyamaza. Tena